Kuna mchanganyiko wa kujua chanjo na dawa. Chanjo ni yani, tuseme ni inatolewa kwa umri maalum. Tunaanzia pale mtoto anapozaliwa, anapata chanjo kwa njia ya sindano na matone. Na hiyo chanjo ni tuseme ni intervention inayotolewa kwa mtoto ili inapewa virusi, mwili unavitambua vile virusi na kutengeneza kinga. Lakini dawa inatibu ule ugonjwa ambao umeingia. Kwa hiyo tofauti yake ni ya vitu viwili. Hii moja inaufanya mwili utambue vile vijidudu vilivyoingia ndani ya mwili vitengeneze kinga ili mtu asiugue. Lakini dawa inatibu ule ugonjwa ambao umeshaingia. Na chanjo tunazozitoa tunazitoa kwa njia mbili tu, sindano na matone. Lakini dawa iko kwa njia ya vidonge, iko kwa njia ya sindano pia, lakini iko pia kwa njia ya kupaka. Unaweza ukatumia kama zile dawa za kwenye ngozi, ni dawa lakini zenyewe zinatibu ugonjwa umeshaingia mwilini, unatibiwa. Lakini chanjo inakukinga ugonjwa usiingie mwilini. Tunaiambia jamii huduma za chanjo kama nilivyosema ni mkakati ambao ni rahisi. Ukipata chanjo zako tatu kulingana na ratiba, umejikinga maisha yako yote. Lakini usipojikinga utaugua mara nyingi zaidi ya hizo mara tatu ulizohudumia kituo kwenda kupata chanjo. Unakuwa umepata muda wa kutokuugua, muda wa kutokutumia fedha zako ambazo ulikuwa utumia kwa ajili ya kutibiwa, muda ambao wewe kama ni mzazi ulikuwa umhudumie mtoto hospitali, sasa hivi utaendelea na shughuli zako za kujenga uchumi, lakini utatumia muda mrefu kutembea maeneo kwenda kutafuta huduma. Kwa nini? Wakati huduma ya chanjo ipo na inatolewa bure bila malipo yoyote.
Ninachukua nafasi hii kuwapongeza wadau wote wa maendeleo kwa kuendelea kufadhili shughuli za chanjo katika nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, kama alivyosema meneja wa mpango wa chanjo wa taifa, madhumuni ya kikao hiki ni kuwaomba msaidie kuhamasisha na kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa huduma za chanjo katika kukinga magonjwa yanayozuilika kwa chanjo na kuepusha vifo vinavyoweza kuzuilika kwa chanjo. Aidha, kuhimiza familia ziwapeleke watoto wote wanaostahili kupata chanjo katika vituo vinavyotoa huduma za afya vya serikali na binafsi ili watoto wapate chanjo kwa wakati. Ndugu waandishi wa habari, imethibitika kuwa chanjo ni mkakati muafaka katika kutokomeza magonjwa na kupunguza vifo vya watoto, hivyo kupunguza gharama kubwa ambazo familia zetu na taifa kwa ujumla ingetumia katika kutibu maradhi magonjwa yanayozuilika kwa chanjo. Magonjwa yanayolengwa na mpango wa taifa wa chanjo kwa sasa ni kifua kikuu, donda koo, kifaduro, polio, surua, rubela, pepopunda, homa ya ini, homa ya uti wa mgongo, kichomi, kuhara na saratani ya mlango wa kizazi. Ndugu waandishi wa habari, rejea za kitaalamu zimethibitisha kuwa chanjo huzuia takribani vifo milioni 2 hadi milioni 3 kila mwaka kutokana na maradhi yanayozuilika kwa chanjo duniani. Hapa nchini mafanikio ya chanjo ni dhahiri. Kwa mfano, tumefanikiwa kutokomeza ugonjwa wa ndui na kudhibiti magonjwa ya donda koo, kifaduro, polio na pepopunda. Pia tumeshuhudia wodi za wagonjwa wa surua zimefungwa katika hospitali zetu. Mafanikio haya makubwa yametokana na kufanikiwa kuwapatia chanjo zaidi ya 80% ya watoto walio chini ya umri wa mwaka mmoja hapa nchini.
Frank Leonard ni mwandishi wa habari lakini mwenyekiti wa waandishi wa habari mkoa wa Iringa. Kwanza niseme tumeona namna serikali inavyowekeza kunusuru maisha ya watu wake. Tumesikia mikakati iliyonayo katika kutoa chanjo kwenye magonjwa yale yanayozuilika, tumesikia. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kuipongeza serikali kwa kazi kubwa wanayofanya kuhakikisha kwamba wanalinda uhai wa wananchi wake. Lakini pili, kuna kitu tumejifunza kwamba baada ya kupata mafunzo haya na sisi kwa kupitia vyombo vyetu vya habari, basi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe sahihi kwa wadau wengine ambao ni wananchi walengwa.
Asante. Jina langu naitwa Naftali Mwarongo, ni mratibu wa huduma za chanjo mkoa wa Iringa. Katika mkoa wa Iringa huduma za chanjo zinaendelea vizuri, kwa maana kiwango cha uchanjaji kiko zaidi ya kiwango kile ambacho kimewekwa cha kitaifa cha 95%, kwa sababu katika mkoa wetu kiwango cha uchanjaji tumefikia 107% kuanzia Januari mpaka Julai mwaka huu.
Naitwa Esther Macha, mwandishi wa habari wa gazeti la Majira kutoka Mbeya, na pia ni mbobezi wa masuala ya afya. Binafsi haya mafunzo yameweza, yani yataweza kunijenga zaidi, kutoka kwamba nishayapata mafunzo mengine, lakini kwa haya yataweza kunijenga zaidi kuweza kuripoti habari ya masuala ya chanjo. Nitaweza kujikita zaidi sana kuandika makala, kuandika habari, hasa kutembea maeneo ya vijijini kuweza kuelimisha jamii.
Mimi naitwa Samuel Ndoni, ni mwandishi wa habari natokea mkoa wa Mbeya. Kiukweli mafunzo haya yametukumbusha waandishi wa habari wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali pamoja na wadau wengine kuhamasisha swala la chanjo, kwa sababu ni swala ambalo pengine tumekuwa hatulichukulii uzito sana, lakini kama ambavyo tumeelezwa ndani, tumefundishwa ndani kwamba ni swala ambalo linahitaji msisitizo sana, ni swala ambalo linahitaji kuhamasishwa sana ili jamii, wananchi waweze kushiriki katika masuala mazima ya chanjo kuweza kupunguza magonjwa ambayo yanaweza kuzuiliwa.
Kwa majina naitwa Judika Sichone, ni mwandishi wa habari kutoka Njombe. Mafunzo haya ambayo leo tumeweza kupatiwa ama kuwezeshwa kama waandishi wa habari yatanisaidia kwenye swala zima la kufikisha elimu kwa jamii, kwa sababu bado kwenye jamii ambayo mimi natoka kuna changamoto. Yaani wengi wamekuwa na dhana potofu juu ya chanjo mbalimbali ambazo zimekuwa zinatolewa. Kwa hiyo kupitia elimu niliyopewa nitakuwa balozi mzuri sana katika kuwapa wananchi elimu sahihi